Is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nambari ya simu ya dharura 1195 inayowezesha wananchi kuripoti visa vya dhuluma za jinsia sasa imezinduliwa rasmi na waziri wa masuala ya huduma za umma, jinsia na vijana, Sicily Kariuki. Akizungumza kwenye uzinduzi huo baada ya matembezi ya amani katikati mwa jiji na viunga vyake, mkurugenzi mkuu na pia mwanzilishi wa nambari hiyo Bi Fanis Lisiagali amesema mojawapo ya ajenda za warsha hiyo ni kuwapa utambulisho wa kina mama walio kwenye uongozi na hata wasiojiweza katika jamii, na haswa wakati huu taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Washikadau kama Safaricom, Tume ya Huduma kwa Polisi na USAID walihudhuria warsha hiyo.
We are headed for elections. And before elections, we've had party nominations. We have seen our women who are vying for political positions, in this country, being violated. And we are here working in solidarity for these courageous women to say, even though they are violated, they're still soldiering ahead. To say they must also get a share of political positions in this country.
As the National Police Service, we are prepared to protect women during elections, and that the National Police Service will continue to execute laws that seek to protect human rights.
Helpline 1195. Should I say that again? Yeah. 1195 is a 24-hour toll-free hotline that will respond to sexual and gender-based violence.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Lorukoti iliyoko kaunti ya Samburu ambao wamefahamu madarasa mabovu au hata chini ya mti kwa madarasa yao sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la World Vision kuwajengea madarasa manne zaidi ya kuwastiri. Shule hiyo iliyoorodheshwa miongoni mwa shule tatu bora zaidi katika kaunti ya Samburu kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka uliopita, na imekuwa na madarasa yanayovuja msimu wa mvua, kando na walimu sita pekee ambao wamekuwa wakifunza darasa la kwanza hadi la nane.
잠깐만요. 잠깐만요. 좀 더 올려주세요.
Shukuru sasa, tunaambia World Vision asante kwa vile wametujengea shule na wazidi kutujengea madarasa zingine.
Siku ya leo tunasherehekea darasa 4 ambayo hatujawahi kuona. Sijui hiyo mjengo ni ya Nairobi, sijui ni ya wapi. Kwa hivyo Lorukoti leo tumeona kitu ya ajabu.
It's God's love and what God prepared for us, and not only Lorokoti, but also all the Kenya can be a grow up. And I hope really, really it does work very well.
Kwingineko, leo ikiwa ni siku ya mwisho ya Wakenya ambao ni wapiga kura kuhakiki iwapo wamesajiliwa kama wapiga kura, maeneo mbalimbali yameshuhudia idadi ndogo ya Wakenya waliojitokeza. Hali hiyo imetokea katika kaunti ya Meru. Afisa anayesimamia uchaguzi eneo hilo Abdi Sheikh Mohamed amesikitikia hali hiyo ambayo anasema kwamba inatia wasiwasi mno. Anasema ingawa Wakenya mara nyingi hujitokeza dakika za lala salama, wakati huu hali ni tofauti, kwani kufikia sasa idadi ya waliohakiki usajili wao ni chini ya asilimia 25.
Ite kibande kana?
Mtazamaji, hivi punde tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo, lakini kwanza hebu tukurudishe katika kaunti ya Taita Taveta ambapo sasa kiongozi wa NASA Raila Odinga anazungumza.
Kutoka NYS. Nani candidate wa Jubilee kwa gavana ya Kirinyaga ni nani?
Jina ya pili ya Jubilee inaitwa ufisadi. Na sababu ya tatu ya kwamba wanajubilee ni maadui ya ugatuzi. Hawataki ugatuzi ifanye kazi sawa. Wanaleta 15 kwa 100. Sisi kama NASA tunaleta 45 kwa 100. Nasema sababu ya nne, vijana wamekosa kazi. Vijana wamekosa kazi. Wanajubilee ni waongo, si wanaongo? Si ni waongo? Waliahidi vijana ati wakipata kazi itapatikana. Ati pale ambaye imeandikwa ati hakuna kazi, watabadilisha hiyo sign na kuandika kuna kazi. Sio? Walisema ndani ya siku 100 laptop kwa kila shule. Imepatikana? Patikana. Walisema barabara watatengeneza lami kilomita 10,000. Mmeona hizo lami? Mmeona?
Naam, Francis Mtalaki anaendelea kufuatilia hafla hiyo na atakupa maelezo zaidi kwenye taarifa zetu za baadaye. Lakini kwa sasa baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wamemlaumu seneta wa Machakos Johnson Muthama kwa masaibu ya mgombea ugavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti. Wavinya hapo jana alizuiwa kushiriki kinyang'anyiro hicho kwa kuwa mwanachama katika vyama viwili, wakiongozwa na mbunge wa Kathiani Robert Mbui, wa Matungulu Stephen Mule na mgombea mwenza wa Wavinya Peter Mathuki. Wamemshutumu Muthama na wafuasi wake kwa kujaribu kuleta mgawanyiko katika chama cha Wiper. Wanadai kuwa katibu mkuu wa Wiper Peter Chuli Chalo ni kibaraka wa Muthama, kwani alichochea masaibu ya Wavinya kwa kuwasilisha ombi la kutaka uteuzi wa Wavinya kufutiliwa mbali.
Tribunal, nyinyi mamlaka yenu ni kusimamia uchaguzi na kuangalia usawa, na imeona vitu inasambaa katika mitandao ati mmefungia Wavinya nje. Nataka kuwahakikishia hivi Wakenya na watu wa Machakos, kama sisi viongozi na viongozi wa Wiper tutaenda kotini tuweke hiyo kando ili Wavinya akuwe candidate wa Wiper hapa Machakos.
How did you clear Wavinya and Mathuki to run? Had you not done due diligence?
IEBC means Independent Electoral and Boundaries Commission. You are not a court. So why are you interfering with the rights of the people of Machakos? People of Machakos have decided that it is Wavinya Ndeti and Peter Mathuki. And now they are being influenced by some mercenaries all over everywhere so that they can derive you your right.
IEBC, uamuzi lazima uwe wa haki. Watu wa Machakos wameongea kwa sauti moja. Tunajua mnasikiza Mutua, tunajua mnasikiza Muthama, lakini tunaomba musikize sauti ya watu wa Machakos. Wavinya Ndeti.